Hello, habari wapenzi, leo tutakwenda kujifunza jinsi ya usukaji wa aina ya nywele hii hapo ambayo mnaiona hapo kwenye video yetu. Nywele yetu ya leo inaitwa pisikali na tutakwenda kuangalia namna gani ambayo tutakwenda kuisuka nywele yetu hii mpya ya aina ya pisikali. Kumbuka nywele hii inasambazwa na kampuni ya Darling. Kwa hiyo tutakwenda kuona jinsi tutakavyokwenda kuisuka nywele yetu hii leo. Hatua ya kwanza utakwenda kuichambua nywele yako kama video yetu inavyoonyesha hapo. Na vifaa ambavyo tutatakiwa kuwa navyo, tutatakiwa kuwa na hiyo nywele ambayo ni aina pisikali, tutatakiwa kuwa na uzi huu ambao tunasukia masaluni wa kawaida, unatakiwa kuwa nao, tutatumia vipande vya uzi. Pia tutatumia molding gel, yale mafuta ya dread ndio tutakwenda kusukia chini katika nywele zetu. Kwa hivyo ndio vifaa ambavyo utakwenda kuwa navyo, utakuwa na uzi, utakuwa na nywele yako pamoja na molding gel. Kwa hiyo usiofahamu molding gel ni nini, ni yale mafuta ya dread ambayo wanasokotea dread na pia yanapatikana kwenye maduka, ndio ambayo tutakwenda kusukia kwa chini. Kama hauna hiyo, unaweza ukatumia jeli yoyote ile ambayo inawezekana kusukia, iwe eco gel ama Sophie Free, unaweza ukatumia. Sasa twende tukaone jinsi ya kusuka. Kama video yetu inavyoonyesha hapo, tutakwenda kuangalia nywele inayofuata, nafikiri itatuonyesha vizuri namna ya usukaji wa nywele hii. Kumbuka nywele tunaosuka hapo ni pisikali, na nywele yetu sisi leo mteja wetu hakutaka iwe ndefu. Hii nywele utaifungua, baada ya kuifungua utaikata katikati. Utaifungua itakuwa ndefu, lakini utaikata katikati. Kama utapenda kusuka ndefu, utaisuka hivyo hivyo, utakata tu kile kipande cha juu. Hii nywele inakuwa na mawimbi pande mbili, kulia na kushoto. Kwa utatoa kile kiwimbi cha upande mmoja, utaisuka ikiwa ndefu. Lakini kama utaikata katikati, hautatoa hicho kiwimbi, itabaki wimbi upande wa kulia na wimbi upande wa kushoto. Kwa pale katikati ndio tutakapokwenda kusukia. Namna ya kusuka ni kama video yetu inavyoonyesha. Utachukua kipande cha uzi, utasokota pamoja na nywele, utabana nywele pamoja na nywele za mteja wako pamoja na hiyo nywele ya pisikali. Then utachukua kipande cha uzi, utasokota chini, utafunga kama vile ambavyo tunasuka kitunguu cha kusokota chini. Ukishaona umefunga vya kutosha, nywele imepata uimara vizuri, ndio utaanza kutwist. Utatwist pamoja na ule uzi wako ukiwa upande mmoja, upande mwingine utatumia nywele. Kwa hiyo utachukua uzi na nywele utaweka upande mmoja, then upande mwingine utatumia nywele, utatwist mpaka nywele yake itakapoisha. Baada ya kuisha, hakikisha uzi huo umeacha kipande kirefu, then utafunga kama hapo tunavyoona. Tuangalie kwenye nywele ya pili ambayo itakwenda kuonyesha vizuri nafikiri. Tuangalie kwenye nywele yetu ya pili, unaona? Utachukua kipande cha uzi ambacho kinatakiwa kiwe kirefu kidogo, utasokota kule chini. Ukishaona nywele yako imeshika, imekaza, utachukua upande wa uzi, kipande cha uzi utaweka upande mmoja ambao upande utakuwa na nywele yake, then upande wa pili utakuwa na ile nywele ya pisikali. Utaanza kutwist njia mbili. Utatwist njia mbili, ukishamaliza utatumia kipande, hakikisha umetwist mpaka nywele yake iishe. Kishaisha kitabaki kile kipande cha uzi, ndio maana nimesema hakikisha kiwe kirefu kama unavyoona, alafu utakwenda kufunga. Tunafunga mara mbili ili kuipa uimara, kwa sababu hicho kipande kinachobaki tunakuja kukata na mkasi baadaye. Kama video yetu inavyoonyesha. Kama hujaelewa, tutaendelea kusuka nywele kadhaa hapo ili kukuonyesha vizuri zaidi namna gani ambayo utakwenda kusuka. Kumbuka nimesema nywele yetu ya leo mteja hakutaka iwe ndefu, alitaka iwe ya kawaida, kwa hiyo tuliikata hii nywele katikati. Lakini kama hautapenda kukata katikati, utasuka ndefu, utatoa hicho kiwimbi cha upande mmoja. Yes, video hii naona hisi nywele hii inaonyesha vizuri. Umeona hapo alivyoweka nywele yake, utazungusha mpaka pale utakapoona nywele imekaza. Baada ya nywele kukaza, utachukua uzi utabana upande mmoja pamoja na nywele ya mteja wako, alafu upande wa pili utabana hiyo pisikali, utagawa upande huu kulia na kushoto, then utaanza kusokota upande wa kulia na kushoto. Upande mmoja utakuwa na nywele pamoja na uzi, upande wa pili utakuwa na hiyo nywele yetu ya pisikali, then utasokota. Utasokota mpaka pale nywele ya mteja wako, unasokota njia mbili mpaka nywele ya mteja wako itakapoisha. Ikishaisha itabaki kipande cha uzi ndio ambacho utatumia kufunga nywele yako. Kumbuka hapo chini unavyokata kibutu chako unakipaka hiyo molding gel kwa ajili ya kuweka muonekano mzuri wa nywele na nywele kulala. Nafikiri hizo unaziona hapo, tumepaka hiyo molding gel na pia nywele inadumu kwa muda mrefu bila kufumuka.
Yes, nafikiri video inaonyesha. Jamani, nywele hii ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri na pia ni nyepesi kichwani ukisuka, haina uzito, unakuwa comfortable na pia inapitisha hewa. Ni nywele nzuri sana. Pia iko ndani ya fashion, sasa hivi inasukwa sana na inapendeza. Kwa hiyo kama unaweza ukajaribu kufanya hiki ambacho tunakifanya kwenye video yetu hapa, then utaona matokeo yake. Matokeo yake ni mazuri sana. Kumbuka nywele yetu ya leo ni pisikali, na pisikali hii unaweza kwa crochet ama ukasuka kwa staili hii. Sasa hii sisi tumesuka kwa staili ya kitunguu, lakini pia unaweza ukasuka kwa staili ya crochet, lakini utaamua wewe ni staili gani ambayo utapenda kusuka, ama ni ya crochet ama ya vitunguu. Lakini sisi tumeamua kukuletea hii, ni staili nzuri. Pia inaweza ikasuka nywele aina tofauti tofauti kwa kutumia staili hii. Unaweza ukatumia Afro Kinky, unaweza ukatumia Afro King, unaweza ukatumia nywele kadhaa kadhaa kusuka kwa staili hii. Nafikiri mnaona hapo ndo mwisho wetu. Baada ya hapo tulikuwa tushamaliza na muonekano ukawa ndo huo. Nywele yetu ni nzuri, inavutia sana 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 sana. Kama utapenda video yetu usisahau kusubscribe na kuachia comment hapo chini, na pia kama utaweza kujaribu unaweza kutumia kwenye namba yetu ya WhatsApp 06732339. Umeona? Umeona? Yes, nywele yetu imependeza kama unavyoona, mteja wetu alikuwa anajidai hapo. Mimi napenda tu kuwaambia jamani, tunawapenda sana na tumewaandalia vitu vizuri vingi vinakuja. Msisahau kusubscribe kwenye channel yetu, tuachie comment, pia like video zetu nyingi ambazo tutakwenda kuzileta hapa. Leo mlikuwa na mimi mwalimu wenu Faith, nawapenda sana. Kwaherini.